Yes bwana, huenda hii ikawa ni Ramadhani ya mwisho kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Zuchu kuweza kutokuwa pamoja, kwa maana ya kwamba wawili hao wanatarajia kuweza kufanya jambo kubwa na jambo la kupendeza kweli kweli, kwa sababu tayari nguli wa muziki wa Bongo Flava anakwambia hatamani kuweza kuona anaingia au anasherehekea siku ya Idi ikiwa hajaweza kukamilisha jambo la kuoa. Jamani, haya mambo wanakwambia siku zote ni mambo mazuri kweli kweli, na pia vile vile tulikuwa tukizungumzia masuala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndoa za mastaa, namna ambavyo zimekuwa zikitokea mara nyingi, na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Zuchu inaelezwa kwamba ni suala la muda tu. Sasa sijajua ni lini, lakini kwa namna moja ama nyingine Juma Lokole anatusanua na kusema kwamba jamani, mkiona nimekuja hapa tena katika ukurasa wake, kwa maana yeye Juma Lokole, ukiona ametis chochote kile basi ujue mambo yamenuka huko na watu wajiandae kuweza kupiga mpunga. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia vile vile naweza nikasema siku zote mvumilivu ndiye hula mbivu. Zuchu ni moja ya wanawake wenye uvumilivu wa hali ya juu sana, na hili limedhihirika baada ya Zuchu mwenyewe kuweza kuzungumza, lakini pia vile vile baadhi ya wanafamilia wa Diamond kuweza kuzungumza na kusema kwamba Zuchu amekuwa ni moja ya watu ambao kiukweli wana busara kubwa sana, lakini pia vile vile ni mwanamke mvumilivu ambaye ameweza kumvumilia nguri wa muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, lakini pia vile vile ukilinganisha na maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wote wanasema kwamba Zuchu hakika amevumilia vya kutosha, kwa sababu kuna wengi ambao wanazungumza na wengine wanamkatisha tamaa na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine nguli wa muziki wa Bongo Flava hatomuoa, lakini Zuchu yeye amekuwa hajali kabisa kuhusiana na hilo, na hatimaye naweza nikasema wanakwambia siku zimekaribia na mambo yanakwenda kunoga. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema tutakusogezea tukio hilo muda wowote ule litakapotokea. Ukiona tumekuja hapa tena basi ujue nguli wa muziki wa Bongo Flava keshavuta jiko, na hivyo masuala ya iftari yeye atakuwa hasumbuki tena, kwa sababu katika kipindi hiki amini kabisa kwamba Zuchu yupo nyumbani kwake, na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava pia yupo kwake, kwa sababu kama ambavyo unajua hairuhusiwi. Lakini inaelezwa kwamba mambo muda wowote ule kitu kinanuka, mambo yananoga, mashabiki na wapenzi wa Zuchu na Diamond waweze kupiga mpunga. Nini maoni yako kwa upande wako? Unahisi hakika sherehe zaidi zitamkuta Diamond akiwa ndani ya ndoa, au unahisi bado mambo yatakuwa ni mengi kama ambavyo siku zote amekuwa akitoa ahadi zisizokamilika? Kiukweli katika kwenye masuala mazima ya ahadi amekuwa akitoa ahadi nyingi sana nguli wa muziki wa Bongo Flava za kwamba anakamilisha jambo hili, lakini amekuwa hafanyi hivyo. Lakini wanakuambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi, huenda kipindi hiki kweli amedhamiria kuweza kufanya hivyo. Juma Lokole anatusanua. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV.